In the name of Jesus. Mimi nataka kuona watu hivi, hata tukiingia kwa ibada hivi, nataka kuona macho imejaa imani. Macho imejaa imani. Macho imejaa imani. Things will change from now in the name of Jesus. Mimi nataka kuona watu wamejaa imani. Tukiimba macho imejaa imani. Tukiruka ruka hapa macho imejaa nini? Neno likinenwa kila mtu amejaza imani. For the impossibility to do what? Sikia hii, ametuletea hii Jude 6, Jude 1. Inasema nini? But you, dear who? Build yourself. Where? Your most holy what? And do what? Pray in what? That is the thing, brethren. Kwa hivyo lazima uondoke nini? And build your faith. Jenga imani yako. Jenga imani. Na njia moja ya kujenga imani ni kuondoa uoga. Njia moja ya pili ni kuomba. Pray. Nasikia kama nitawapatia na vijiko. Wacha ile kijiko ya kukula chakula ile ya mchanga. Bwana atukuzwe sana. Hallelujah. Just pray. Number 2 is to pray. Ukiondoa uoga, kile kinazuilia sena ya kwamba impossibilities zisifanyike, and that you may not be rewarded for those impossibility, is because people don't pray. Jeremiah said ya kwamba pray. Hallelujah. Niombe nami nitakuonyesha mambo. I will show you things you have never seen. Tupatie hiyo. Maundu matari mono. Maundu matari maiguo. Kevin, umeona nini? Umeona tuk, umeona motorbike, umeona tuktuk. Rĩu ũtwarĩte nduthi mwaka mũgima. Ũrabatara gũkorwo ũgĩcenjia rĩu. Angalia jirani yako, mwambie unakaa kwa nyumba confused. Umekaa na viti miaka 5 mpaka imehodera hivi. Sikuwa na imani wiki ingine unabadilisha. Do you know it's not about money. It's not about what? It's not about money, brethren. Angalia jirani yako mwambie unakaa na kasimu kana kaje. Ndugetikirie thimu, itikiria thimu. Chairman, witikirie Ngai, utige gukaga maguru. Chairman wa CFF Kimbo. Mnaigua ndĩrauga? Na nĩ kuoya wĩtĩkio. Otherwise, hakuna wakati utakuta pesa ziko pamoja. Unaona kama pesa utazikuta ziko pamoja? Lakini siku ile tutachukua imani. Siku ile tutafanya nini? Tutachukua imani. Unajua ninaanza mambo ya imani hapa watu wanaona kama siko sawa. Nimekati chairman ananiangalia hivi anasema pastor hapana. Hii haieleweki. Kwa sababu you must do things they've never seen. Kevin ndiye anajua. Ile church nyingine tulijenga na imani. Hakuna pesa, watu wako nyumbani. Corona imekuja. Niliendea gari yangu hii mnaona hapa, niliendea Mombasa kwa imani. Si nimewapatia hii story mara nyingi. Bwana asifiwe. Mimi nilitoka Nyahururu by faith. Mimi sikuwa na pesa. Nilikuwa na 7,000 peke yake. Elfu ngapi? Na gari zote niliambia mke wangu siku fulani tunaenda Nairobi na haturudi nyuma. Tukatafuta nyumba, tukaweka deposit elfu ngapi? Ona ndigekura nyumba ihana atia. Lakini tumeweka deposit elfu ngapi? Ya 3. Kwambia si tumeweka deposit. Tunaenda. Bwana asifiwe sana. Monday hiyo gari zote, ile gari inakulipisha bei rahisi ni 15,000. How much? Na saa hizo sina pesa. Lakini ile Monday tulisema tunaenda Nairobi because we came on Monday. Bwana atukuzwe sana. Niliamka nikamwambia tulifunga vitu zote zote. Hata za kwenda church wiki kama mbili hivi tulikuwa tunatoa kwa cotton. Zile tumefunga vile tumefunga kwa bag. Twarutaga bag-inĩ tugekĩra mũthenya ũcio. Ĩkahũrwo ĩgakũnjwo ĩgacokio bag. That is how we lived. For tukafunga vitu. Siku ya kwenda Monday niliamka asubuhi. Nikaingia town ya Nyahururu hivi.
Nikaanza kuambia naenda Nairobi, ndĩrenda ngari ya gũthiĩ Nairobi. Nikakutana na mtu akaniambia tunatafuta gari. Kuna watu wa mikate wanaendaga Thika. Au ukienda kuongea na wao wanaweza kukulipisha. Nikaingia wapi? Hata sikuwa najua ni wapi. Ni mahali fulani. Enda nikakaa hapo. Kilori kikakuja kikasimama hivi. Nikaangalia dereva, nikaangalia conductor. Nikaona conductor, nikasikia ongea na conductor. Hii sikuongea na dereva. Conductor nikaongea na yeye akaniuliza kuna pesa ngapi? Nikamwambia mimi niko na 5,000. Na yusikia niko na 7,000 saa hizo. Ananiambia hapana, lazima uongeze. Zikafika elfu ngapi? 6. Akaita dereva akamwambia hapa kuna kadili. Na tunarudi Nairobi saa hii. Walikuwa wanarudi Nairobi kitu saa 3. Wakatuambia vitu ziko wapi? Si mbali, hapa fulani. That is how we did. Walipanga kreti, sijui zilipangwa namna gani. Zile kreti zinajaga lori zikajaa nusu hivi. Ni ndio na mabangire sikaiganira nuthu. Mimi sikuacha mpaka bao ile imepasuka. Mimi sikuacha hata ile kiatu imeraruka. Nilibeba. Nilipofika Nairobi, nikaacha mke wangu nikamwachia 500. Kesho yake akuje, sababu angekuja na lori hiyo. Na ujue pepo ni mbaya. Kabla tufike wapi? Kabla tufike Gilgil, lori ilitaka kutuangusha nisikuje Nairobi. Hey. Niliona lori imeenda hivi, ikaenda hivi, nikaita Jesus. Lori ikastabilize. Otherwise kama sikuita Yesu, singefika Nairobi, pengine ningekufia na hapo barabarani. Unanielewa? Hiyo ni imani. Bwana asifiwe. Nikachukua imani. Nilipofika Nairobi, nizui nani alinipatia pesa. Nikawa nimetumia 600 ya kulipa watu wale wengine. Niliona nimebaki na 200. Hiyo ndio tulianza maisha ya Nairobi nayo. Mia ngapi? Mbele na nyuma hakuna pesa zingine nilikuwa nazo. Hakuna mtu mwingine nilitegemea. Siku hiyo overseer Reverend Kinuthia siku hizo alikuwa pastor. Alikuwa anapiga sandpaper hapo Machako. Sasa angesaidia nani? Anajenga viti, anapiga sandpaper, anatafuta food. Urenda kuga akwendia giti ahe kana akwamba kugura irio ciake. Angalia jirani yako mwambie, wacha kusema utasaidiwa na mtu. Hakuna mtu atakusaidia. Take faith. Take what? Take what? Take what, brethren? Anza kuchukua imani. Anza kujiombea. Wacha kulala. Hauna kitu na unalala. Uko na toro. Wakati mwingine sionagi usingizi. Salimia jirani yako mwambie wakati mwingine wacha kulala. Ona wewe kuwa serious. Unaona usingizi na unajua vizuri hauna kitu. Ni mara yule. Bwana asifiwe. Kama hauna kitu ya kufanya, amka uombe. Ni mara yule. Sasa hauna kitu na unalala. Na unalala kwa wenyewe. Na haujalipa nyumba na hauna chakula. Wako mimi ni Ngai ndirona ta arenda kunjuraga. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Number 2, number 3, lazima uache kitu kinaitwa past. Don't be a person of past. Hata niliomba na nikaombewa na nikatoa, hiyo story iko sawa. Na kwa sababu haikufanyika, that is not your business. Are you getting this, brethren? Lazima imani yetu iinuke beyond your past. Beyond what? The past. Sababu watu wengi wamejaza past. Wamejaza vile waliombewa. Wanajaza vile walifast. Wanajaza vile mambo ilikuwa inafanyika hivi na vile. That is your past. You must be delivered from the past. Your past will never take you anywhere. Nilianza biashara ikaisha. Ilianza. Unaambia mtu ilifanya nini? Iliisha. Na hiyo ni past.
That is what. Hata ukiangalia Jacobu alichimbua kisima cha kwanza, adui wakakuja. Alikaa hapo. Aliendelea mbele kujenga ingine. Akachimbua ingine. Akaona adui wamefanya nini? Wamekuja, akaondoka. Akaenda the next. Mnaigua? Bwana asifiwe. Ukichimbua ya kwanza uone haichimbiki, wachana naye. Enda hiyo ingine. Are you getting this, brethren? You must do something. You must wake up. Mimi ninaaminia siku moja, kuna siku utakaa uingie kwa ibada ukose mahali pa kukaa. Me, I'm believing that. And it's happening later or soon. And I believe it's soon. I believe it's soon. In the name of Jesus. I believe it's just the next day. Woo! I believe one of these days tutafungua TV yetu. That is what I'm believing for. And I'm very sure these things are happening. Ooh. Nitawaambia TV tumefungua. Well, just wait. Kwani wale wamefungua wako na nini? Jirai, wale wamefungua wako na nini? Ninajiulizaga hiyo swali, Kevin. Hiyo ndio ninajiulizaga, Mr. Karaja. Kwani wao wako na nini? Si wanaombaga yule Mungu ninaombaga? No. Kwani wewe ukipeleka gari yako kunaweza kufanyika nini? Iandikwa, haijaandikwa your husband, imeandikwa nani? Mnanielewa vile ninasema? Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Let's change, brethren. Let's do what? Change. Listen, let's go to the book of Isaiah, chapter number 60, verse 21. 22 there. As I finish, time imeisha. Isaiah. Inasema nini? Let's read. 1, 2, 3. Then will all you people be righteous, and they will possess the land. What? So your obligation is to be righteous and is to do the right things. Kama ni tithe, wewe aminika na tithe. Kama ni kuomba, unaomba. Kama ni kufast, you do the right. Umesimama vizuri. Then you shall possess a land. I pray that you may receive the power to possess a land. Na njia moja ya kupossess a land is to have faith. That is impossibility. Is to possess. Na kupossess ni kuwa na sauti. Unaweza kuwa hauna tangible land. Hey, mnanielewa? But there are areas you command. Kuna area fulani unatawala. Mimi ninaomba Mungu anipatie neema ya kutawala hii mji. Hey, hallelujah. Nikisimama hivi niitane barua hivi, hata chief, hata MP wanakuja. Mimi siwezi kutulia mpaka siku ile nitaona mpaka president amekuja. Sijui ni siku gani, but I will command the kings to come. Na sitakosa nitahubiri hivyo, mnaona ninahubiri tu. Sitabadilisha. Unafikiri nitabadilisha? Hapana. Hapana. Bwana atukuzwe sana. Yes. You must possess a land. Hey, look at your neighbor, mwambie neighbor, you must possess a land. And I pray for you that you may possess what? The land. Inasema ya kwamba forever. And they will shoot. Weka version nyingine. Hebu weka version nyingine itasomeka vizuri. Hii Kiingereza ingi. Ama weke Kiswahili, any of it. It will be okay. Umeweka? Haya, tusome hii inasema nini? Watu wako wote watakuwa nini? Na watamiliki nchi Na hao chipukizi lililopandwa na mimi. Watu watakuwa chipukizi waliopandwa, ni miche iliyopandwa na itamea. Hiyo miti itafanya nini? Angalia jirani yako, mwambie ninamea. Ninafanya nini? Ninamea kwa imani kutoka leo. Hii kanisa la CFF Kimbo litamea kwa imani. Litakuwa chipukizi katika mimea, katika makanisa yale. Hii itamea kwa jina la Yesu. Kazi ya mikono yangu kwa ajili ya utukufu wangu. Hii itakuwa kazi ya Mungu. Wakati imani yako imekuja, Mungu anakujaga kufanya kazi. Ni mwaigua? Ngai okaga kuruta wira we mwene. Ni wĩtĩkio. Amependezwa. Wewe ukipendezwa na mtu unafanyaga nini? Si unaenda kwake? Si unamcongratulate? Hey, Bwana asifiwe. Mstari wa 22. Tusome hii. Hii ndio nilikuwa nataka sana, 22. Tusome 22 inasema nini? Haya, tusome hii inasema, aliye mdogo kati yenu atakuwa nini? Angalia jirani yako mwambie CFF Kimbo itakuwa ukoo. Hey, hallelujah. Na aliye mdogo katikati ya wote atakuwa nini? Angalia jirani yako mwambie tunakuwa taifa kutoka leo. Hallelujah. Tunaanza kuwa taifa. Taifa ni kusema ya kwamba unapanuka. Hey, hallelujah. Jambo la lingine inasema nini? Mimi ndimi mwanzo. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Wakati ufikapo nitatekeleza nini? Weka na Kiingereza usikie hii inasema nini. Weka na another version. Weka NIV. Hii imewater some things. Unajua ni vizuri kusoma Biblia unaelewa vile inasema. Bwana asifiwe sana. Haya, soma hii inasema nini? The rest of you shall become what? Hey, look at your neighbor, mwambie from today, the CFF Kimbo, the rest of us will be what? 1,000. From today, we command 1,000 members. We command every person to give an offering of 1,000. Hai, what amen. Si useme mimi nitakuwa ninatoa 1,000 every Sunday. Inawezekana kwa jina la Yesu. Say the least money will be in my pocket is 1,000. Woo! That is the best thing that we can do, brethren. The least of us. Kama ni wamama watakuwa 1,000. Kama ni wazee ni 1,000. Kama ni vijana wachache ni what? Kama ni pesa ni nini? Kama ni biashara ni nini? Look at your neighbor, mwambie neighbor. It is possible. These things are what? And the small, 1, 2, 3. The smallest, a mighty what? I declare from today that our smallest shall be a what? A mighty. 1, 2, 3. Tusome hii ya mwisho inasema I. Soma na nguvu. I what? I am praying for the appointed time of God. I'm praying that that day will come in the name of Jesus. That when God will do these things swiftly, ingine inasema quickly. May you receive the grace for quick things in Jesus' name. May somebody receive the grace to be mambo ifanyike kwa haraka katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema kutoka siku ya leo. In the name of Jesus. The impossibility. What? As I finish, I will tell you the impossibilities. Hiyo ambao haiwezi, wewe mwenyewe hauwezi kuibadilisha. Mungu anaweza kuibadilisha. Alibadilisha mfalme akafanya asilale. Alibadilisha mfalme asilale. Alibadilisha Daudi, alimshindania kwa jiwe. Brethren, Jehoshaphat aliamini Mungu, aliambia watu believe in God. Believe in what? Aliwaambia believe in what? And you shall be established. Believe in the servants and you shall prosper. Akaweka waimbaji mbele. Akasema aminini hivyo. Hivyo tu aminini. Si amesema atatupigania, amini. Akaweka waimbaji mbele. Wakaanza kuimba nyimbo. Wakaanza kufanya nini?
Wakaanza kuimba nyimbo. Vita inapiganwa kule. Wakaanza kupigana wao kwa wenyewe, wakalimana. Believe God. Am I talking to somebody? Believe what? God. Believe God. Imani yenu inuke. Mimi nakuombea uamini Mungu. Mara yuadarawa. Uamini nini? Wacha kuimba wimbo mmoja. Badilisha wimbo. Na ile inafanyaga watu wengi wasifanikiwe ni maneno. You always speak negative over your life. Wachana na hii mambo ya negative. Wacha kuona hauwezekani. Mpaka conversation yako imejaa negative. Lakini nasema mimi sijaongea negative, lakini vile unasema mimi na hiyo jambo ni nzito. Wewe si uongee, inawezekana. Hii jambo si nzito, Mungu atatusaidia. Ukishindwa unasema Mungu atafanya nini? Atatusaidia wewe. Mungu atatusaidia. The Lord will help us. Ezekieli alipoambiwa enda utabirie mifupa, hakusema hii haiwezekani. Alisema Mungu wewe unajua. Unajua. Hii wewe ndio unajua tu. Unanisikia language? Angalia jirani yako mwambie unasikia language. Language si kusema hii haiwezekani. Alimwambia wewe Mungu unafanya nini? Ona wewe Ngai ni ũĩ. Mahĩndĩ maya no ũngĩhota gwĩka atĩa? Uliza jirani yako anaongeaga language gani? Si uangalie jirani yako muulize, wewe unaongeaga language gani? Hey, nini hotetwo muno Ngai ni no Ngai angĩndeithia. Niĩ ndĩrahoya mũndeithie. No. Hata kama unaambia, hata kama unaongea na mtu, wacha kuomba kama haujui Mungu. Ongea kama unajua nini? Mungu. Mimi nawaombea tu, mimi nawaombea. Imani zenu ziinuke. When your faith will rise, you'll give even without nothing. You'll be able to surrender your life. The things ambazo zinakusumbua hazitakusumbua. Kuna vitu ambavyo kwa hii church hazinisumbuagi mimi. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Kuna vitu no matter ya kwamba sisemi hazita kufrustrate. Sometimes they look they are frustrating you. Ni kweli ama sio kweli? Niguo niguo. There are things who look they are frustrating you, but there are things you always speak to them. Kuna hizo vitu nazinenea tu. You keep telling them, mimi, no, this is not my sickness. This is not my level. Mmeniangusha leo. Na ndiposa Mika alisema chapter 7 verse 8, adui zangu msinicheke wakati nimeinguka. Nitasimama tena. Hata kama niko kwa giza kubwa, Bwana ataniangazia kwa mwangaza wake. You speak things. I don't know who I'm talking to. There is somebody I'm talking to today. Kuna mtu anataka achukue imani. Kuna mtu Mungu anataka achukue nini? Imani. Hii wimbo umeimba siku nyingi. Uliza jirani yako, ni wimbo gani umeimba siku nyingi? Umeimba nini? Umeimba nini? Ni wimbo gani umeimba? Mimi kuna wimbo nataka tukatae kabisa. Mimi kuna wimbo nataka zikatae. Hallelujah. Kuna wimbo nataka ukatae. Kuna kawimbo nataka mtu akatae mahali. Kuna mambo yamekufinyilia na wakati mwingine hauambii watu. Kuna ka standard fulani kamekukalia. I pray from today. Imani ya mtu inuke siku ya leo. Wacha kujiona hauwezi. Ona Mungu atatengeneza njia. Anza kuona Mungu akifanya njia mahali ambapo hakuna njia. Anza Mungu akikusaidia kuweka biashara ingine.
Anza kuona Mungu sasa akikubariki kwa njia tofauti. Mungu hupitia kwa njia zile ambazo hata zieleweki. Remember tuliambiwa hapa katika conference ya kwamba let my people go, na tukaombewa ya kwamba tumeondoka. Usirudi nyuma. Imani hiyo yako inuke siku ya leo. Niliwaambia majira mapya yamekuja, na majira mapya haiwezi kuwa ikuje alafu tukae the same. Nataka kuona watu walio na imani, walio tayari kusema mimi nimechoka, hii hali imenichokesha, hii kitu imenichokesha. Jacobo alisema, aliambiwa na baba yake alipokuwa anabarikiwa, aliambiwa siku ile utachokeshwa na hii nira utaivunja na hautatumikia ndugu yako tena. Umekuwa mtumwa siku nyingi. Na yeye akaamini hivyo. Alipigana kwa maisha yake, akasema mimi sikai hapa tena. Watu waliokuwa na ukoma walisema tukikaa hapa tutakufa, na tukiingia kwa mji baadaye tutakufa, lakini twende kwa adui zetu. If they spare us, well and good. If they give us food, well and good. Mungu aligojea imani. Aligojea watu watakaochukua hatua ya imani. Ni nani aliye tayari kuchukua hatua ya imani? Who is ready for this? Ni nani aliye tayari kusema I am picking up my broken pieces. I am picking it myself again. I am gathering myself again. Ninasimama tena. Ninasimama tena. Ninasimama tena. Nitaanza biashara tena. Nitaanza tena. Hii ndoa nitaisimamisha tena. Huyu mtu nitamuombea atabadilika. Hii hali itabadilika. Gather yourself again. Kuna mtu Roho wa Bwana anaongelesha. Gather yourself again. The impossibility. Inasema ya kwamba Jeremiah, tupatie hiyo scripture, inasema ya kwamba I think that 3. Mniombe nami nitamuonyesha wa mambo makubwa hata nyinyi mwenyewe you cannot even perceive them. Hii mambo umeona. Hii mambo umeyaona sana. Tunataka ile bado hujaona. Tunataka mambo ile bado hujaona. Tunataka ile mambo hatujaona. Hiyo ndio tunataka. Wacha kusema ile umeona. Wacha kuombea tu unga. Wacha kuombea nguo tu. Wacha kuombea rent. Umeona rent zimekuja zimeenda, zimekuja zimeenda. Rent zimekuja zimeenda. Vitu zimekuja zimeenda. Hizi umeziona, wachana nazo. Anza kufikiria hizo hujaziona. Those you have never seen them. Hiyo hujaona. That you have never seen, it is what I'm looking for. That you have never seen. Inasema, call unto me and I will answer you and show you great mighty things which you do not know. That you don't know, it is what God wants to let you know. Hiyo hauoni, hiyo haujui, hiyo haujai kutana nayo, ndiyo Mungu anataka kukupatia. Lakini inueni imani. Na waombea ndugu zangu. I am praying for you brethren. Hata Paulo aliandikia watu wa Jude, hawaambia, my friends, build your faith. Build your faith. Build your faith. Kile kimefanya hata tudanganye, kile kimefanya tufanye vituko ni kwa sababu hatuna kile kitu. Kile kinafanya watu wasikuje kanisani. Unasikia mtu anasema hata offering hana. But it's your responsibility to work out it. Si kukaa nyumbani, ni kuamka. Mimi nataka uchukue tu karatasi dakika chache tu. Mkubali nitumie hii dakika hizi za ibada hii. Tushikanishe kidogo. Kama unaenda, Mungu atakubariki. Usiende tuna sadaka, utatoa sadaka yako. Kama lazima uende. Lakini nakuombea uchukue karatasi hiyo, kitu kizito. That thing that is so difficult, you write it down. Write it down. Write it down and believe God for that thing. You just take a paper, write it down. I don't know what is that so hard for you. Might not be everyone.
But to somebody somewhere I'm talking today. Kuna mtu ninaongelesha leo. Kuna mtu leo imani yake itainuka. Kuna leo njia itatengenezeka mahali. Kuna mtu leo maisha yake itabadilika. Ni kuchukua tu imani yake. Chukua tu imani yako. Just lift up your faith. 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 Mashalabalabasata. Unaandika kwa imani. Yesu alikuwa anasema imani kama hii sijaiona. Imani kama hii. Huyu anaongea kwa imani. Bartimayo alikuwa hajui Yesu, lakini alisikia. Akasema hata kama sijaona Yesu, lakini nimesikia. Ni yeye anapita, akapiga sauti. Nawe piga sauti kwa kuandika na kuambia Bwana, niko hapa Bwana. Niko hapa Mungu, niko hapa Mfalme. Niko hapa Mungu, niko hapa, ninakuita. Ninakuaminia Mfalme, hili jambo. Hili jambo limenitesa. Wacha kusema juzi ulifanya. Wacha kusema uliliombea. Wacha kusema lilifanyika. Hapana. He is calling somebody, call unto me. Kuna mtu anasema, Mungu anasema niite, nami nitaitika. Just call upon me. Oh God. Oh God. Ni nani aliye tayari kusema Lord, I'm here? Hii imekuwa ni nzito sana kwangu. This is impossibility. Niwasomea. And Jesus replied, what is impossible with men is possible with God. The things which are impossible with men, those things, they are possible with God. They are possible. Zinawezekana wadugu na wadada. Zinawezekana usiku wa leo. Siku hii ya leo zinawezekana. Zinawezekana leo. Hizi vitu zinawezekana. Oh God. Mashalabashanda bazi. Makatalabaganda labazika. Labashalabazika. Ni nani aliye tayari kusema I am ready for this Lord? I am ready Father. Niko tayari leo. Mimi niko tayari. Mimi niko tayari. Mimi nasema niko tayari. Wadugu na wadada, mimi ninasema niko tayari. Oh. Shalabalabashandalabasata. Makatalabazikare na masha. Mashalabalabasatara. Kuna watu wanaandika wakilia. Kuna watu wanaandika. Nataka uondoe uoga leo. Ondoa uoga kabisa. Na uanze kuaminia. Na hiyo kope ubaki nayo. Taleta moja, hiyo ingine ubaki nayo. Tuaminiane ya kwamba wiki hii ingine ikiisha, ya kwamba Mungu atakuwa ameanza kufanya. Mtu ambaye anaitwa Habakuku. Habakuku aliambiwa na Mungu, andika maono yako. Though it may tarry, but it will come to pass. Hata kama itakawia, wandugu na wadada, nina imani ya kwamba Mungu atafanya. Aliambiwa andika, andika maono yako. Hata yule anayekimbia ataiona. Ni imani yake ilikuwa inajaribiwa. Atakuwa na uvumilivu wa kugojea. Atakuwa na nafasi ya kugojea. Hiyo ndiyo swali langu. Lako zilibashata. Balazo labashanda. Rika pakatolo bazika. Oh God. Jesus. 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 You know I love you, Jesus. Unafanya mambo ambayo Damu hawezi kufanya, haufananishi na kitu kingine, haufananishi. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu pasua bahari,
We want to call upon God today. I want you to call God as you hold it. Before you bring it now. Nasikia kuna mtu anasema moyoni mwake, mimi nilikuwa nimeandika na nimeandika hili jambo mara nyingi. Don't get tired. The Bible says if you don't give up, kama hauta give up, you shall be rewarded. You shall receive your reward. Oh,
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi.
oh, look at your people, Father.
Unatoa faraja.
Oh, Shalabasata. Don't doubt this, the Lord is doing it. Don't doubt it right now. Don't doubt it now. Oh, Shalabarabasata. Makatalabazika. Ribashandalabazika. Bakoribahandalabazika. Oh, Bwana unaweza, Bwana unaweza. Unaweza, unaweza. Hili jambo unaliweza. Hili jambo unaliweza. Unaweza kufanya. Unaweza kufanya. Unaweza kufanya. Unaweza kufanya. Unaweza kufanya zaidi. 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 Harakata. Haufananishwi na mwanadamu yeyote Bwana. Wewe unafanyaga zaidi ya vile tunavyoomba. Inua mikono yako mbele za Bwana tukiwa umetulia tu hapo huko. Unainua hiyo kitu mbele za Bwana. Unaambia Mungu wewe unaweza. Nataka uambie Bwana hili jambo unaliweza. Ha, shalaba shanda laba zika. Ambia tu Mungu hili jambo unaliweza. Mimi siwezi. Watu wetu hawawezi, lakini nakuaminia leo. Hili jambo ni nzito machoni pangu, lakini kwako si nzito. Si nzito kwako, kwako si nzito Bwana, kwako si nzito. Shalalabaganda, ribalabazika, ribashanda. Unaweza yote Bwana, unaweza hata ile haiwezekani na mwanadamu yeyote. Unaweza kufanya, unaweza kubadilisha hali zote.
Unaweza kupigana na hii magonjwa, unaweza kupigana na hii hali, hii madeni unaweza kuniondolea. Imenishinda siku nyingi, nimeshindwa na kuendelea na safari, nimeshindwa na hili jambo limeniweza, lakini wewe haikuwezi katika jina la Yesu. Wewe haikuwezi Bwana. Haya. Lanazika libaganda libazelia libalabasha labaganda limazelia. Pour out your heart to the Lord. Call upon him, call upon him, call upon God. Anasema tumuite, si umuite tu. Muite anaweza, muite tu anaweza. Anaweza fanya zaidi ya vile tunavyoweza. Anaweza kufanya zaidi. Anaweza kufanya zaidi siku ya leo. Anaweza kubadilisha hiyo hali. Anaweza kufanya mambo ya mbao hata wewe mwenyewe hujaifikiria. Ikuwe lili kwetu, ikuwe lili kwetu. Hey, yanda libababoshi liba la kande zeliba la bashanda. Hey, ay, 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 ay. Uriba la bazikeri baganda. Ulijua Bwana mahali umenitoa. Hakuna mtu angelinifikisha hapa. Watu wetu hawangeliweza Bwana. Ilionekana nikiwa jambo nzito sana mimi kufika hapa. Ilikuwa ni kama ni ndoto, ilikuwa ni kama ni ndoto. Ilionekana ni ndoto ya usiku wakati mtu amelala. Mtu anapoamka anakuta ya kwamba si hivyo. Lakini sasa Bwana, ni wewe umefanya tufike hapa. Si mwanadamu aliyefanya, ni wewe uliyefanya. Haya ya la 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 busata. Reketerere boziri baganda la mazaya. Uandala la la bazika. Oye ya ya la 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 bazia la mashanda. Uribaganda la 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 bazikerere boshanda. Hey, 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 hey. Oh God, le kala la la bazika. Libala maganda la mamozika lina mashanda. Oh, nyotaga, nyotaga Jesu, nyotaga, nyotaga Jesu, tungehoya, nyotaga Jesu, nyotaga, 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 hey, nyotaga, nyotaga Jesu, na ithuĩ tũngĩhoya, hey, nyotaga Jesu, nyotaga, nyotaga, unaweza, unaweza, Yesu unaweza, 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 Yesu tukiomba, unaweza, Yesu, unaweza, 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 Yesu unaweza. Shalalalalala bozika. Sisi tukiomba,
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza,
unaweza, unaweza. Wasema unaweza. Nasikia Mungu anaweza siku ya leo.
Endelea kuimba hiyo wimbo. Ningelitamani ya kwamba unaituka kwa imani, unaleta kwa madhabahu, ukiendelea kusimama na kuinua mikono yako mbele za Bwana, ukiamini ya kwamba Mungu anaweza siku ya leo. Unakuja kwa imani with confidence in the Lord. Usikuja tu kwa kukuja, lakini imani yako inuke. Namwambia Bwana, naja kwako, sijakuja kwa mwanadamu yeyote. Unaweza, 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 unaweza Bwana, sisi tukiomba, unaweza Bwana, unaweza, unaweza. These are impossibility things, Lord. Your people are putting them in the altar. And you have said through your word that all things are possible. All things are possible. All things are possible. Inawezekana yote Bwana. Inawezekana leo. Inawezekana kubadilisha haya. Oh, unaweza. Unaweza. Oh, oh, sisi. Oh, yeah. Nĩũhotaga, nĩũhotaga, Jesu. Ithuĩ tũngĩhoya, nĩũhotaga, nĩũhotaga, oh, unaweza, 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 sisi tukiomba, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Lift up your hand to the Lord and you can be able to stand. You can just stand. Oh God. Mashalabaganda. The impossibilities, Lord, are being done, Lord. Father, today I believe in you. I believe in you, Jesus, because nothing that is so hard for you. I believe, Lord, in you. I've told the people about you, Lord. I've told them about the impossibilities. Jesus, I invite them. I invite you right